Global Exclusive.
Ulikuwa Dubai na nani na Manara pamoja na familia yake. Unaweza kuzungumza Manara alikuwa ni mtu aina gani kwenye familia yake?
Manara nilipokuwa Dubai sikuonana naye sana kwa sababu yeye alikuwa anakaa hoteli za hali ya juu, mimi nilikuwa nakaa kwenye apartment.
Okay.
Kwa sijui chochote kuhusu Manara.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kweli ileta picha gani Rushaynah kuonekana kwa Harmonize?
Ilionekana ni vitu vya ajabu na mimi ni mshauri tu Rushaynah. Mwanamke heshima yake inatengenezwa na yeye mwenyewe anavyojiweka. Rushaynah ni mwanamke mzuri sana. Yaani nitakuwa mtu wa hovyo kama nitasimama eti niseme tu Rushaynah ni mwanamke mbaya, hana sura. Maana ni mzuri wa sura, mzuri wa umbile, ni ana maumbile mazuri. Kama akitulia atapata mume mwingine, ataolewa. Lakini akianza kuonekana leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho kutwa yuko huku, watu watamweka katika kundi la wanawake ambao ni wahuni. Akishiweka kwenye kundi la wahuni, ina maana amepoteza ile hadhi yake, amepoteza sifa yake. Yeye ajitulie, ametokea matatizo, akae nyumbani, atulie, atapata mpenzi mwingine maisha. Lakini akitaka kuruka leo aonekane ameruka na Jux. Leo sio ameruka na nani? Sababu watu wakitaka kuruka na mimi mwenyewe nikiona kama kuna chance naruka naye. Haya, mmeruka naye wote. Baadaye anaonekana ni nani? Anaonekana ni muhuni. Kwa hiyo tulia mama yangu, wewe ni mzuri, wala usifate maneno ya watu. Mmegombana na rafiki yetu Manara, utapata mume mwingine, utaolewa basi.
Kwa unavyofahamu labda kulikuwa na ushikaji wowote kati yao Harmonize na Rushaynah before au kipindi hiki tu ndio uliona?
Mimi sio karibu na Harmonize, kwa sijui mambo ya Harmonize.
Sawa.
Sijui mambo yake.
Okay, sawa sawa, tunamaliza na yeye. Lakini pia Baba Levo, hili hapa la mwisho, Diamond alitajwa kwamba na yeye amehusika katika kuvunja hiyo ndoa. Ulizisikia hizo labda?
Alitajwa na nani? Mkapikia mkamuuliza aliyetaja.
Oh, basi Baba Levo. Yes, tushamaliza hivyo. Hii hapa ilikuwa ni exclusive interview na Baba Levo kutokea hapa Mbezi Beach. Tumepiga story nyingi sana ambazo ungependa kuzifahamu kutoka kwa Baba Levo. Nafahamu ni moja kati ya washikaji ambao wanafunguaga kodi kibao kutokea hapa Tanzania, si ndio? Bana, mimi ni Brands TZ bana, kwenye entertainment nilikuwa na Motelo nyuma kamera, yani director ambaye amehakikisha mimi na B Levo tukionekana vizuri kabisa. Till next time.
Mkuu wa chuo cha maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz.
Ili kumina
Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini.
li
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.
tupi.